Halo, halo,
Halo? Yes, halo.
Jambo.
Jambo, jambo bwana mkubwa.
Wewe unapatikana Bukavu sehemu gani?
Connexion bizarre sana.
Nauliza unapatikana Bukavu sehemu gani?
Ya, mimi nipo hapa po Iusi, hapa Kubisengimana po Iusi.
Unaweza kutuambia hali halisi ya Bukavu kuanzia jana jioni na mpaka leo asubuhi?
Tangia jana asubuhi, jana magharibi, sorry, kulikuwa movement ambayo ilikuwa tumbovu sana. Ilikuwa saa 2 jeshi la M23 lilianza kudhibiti mjini, waliingia kabisa tangu saa 2 mpaka sasa hivi ni wao wanaonekana kwenye njia maombwe zote, biti rompwe zote za Bukavu kwa sasa hivi mzee.
Na vipi walipigana jana na mpaka kufikia kukamata mji wa Bukavu?
No, hakupigana, hakukuwa hiyo resistance kwa kupigana, ila kulitoka instruction ya kusema kama wakishaingia mu ville kusikuwa affrontement, na ndo wa jeshi letu lilikuwa na ile consigne, walikubali consigne, so waliwacha wanaingia. Of course masasi zilisikilikana huku na huko, lakini fafanua ni kuambie kweli ni nani ama surveiller tatu kama jeshi la taifa. Siwezi kukuambia kwa sababu uhakika ni kwamba kila mtu yuko nyumbani, kila mtu yuko nyumbani, na tuna ngoja tujitembeze kidogo ile tukuwe na confirmation, but sasa hivi ni jeshi la M23 ndio linajaa barabara marompwe basha dhibiti mwingine.
Na vipi kuhusu viongozi? Je, wako kama vile gavana yako hapo Bukavu aweza naye pia ameshatoka?
Gavana alitoka tangu juzi. Tuna information kwamba alienda Burundi, ndio kwenye iko. Kuhusu viongozi wengine hatujui kwa sababu jeshi limetoka limeachia M23 uhuru wa kuingia Seke, nao walishaenda Seke. Hakuna mkubwa mwenye niko na uhakika kama iko hapa hivi.
Na labda vipi kuhusu wazalendo ambao pia wako huko Bukavu, ilikuwaje na wao pia?
So wazalendo au jeshi la taifa wote walitoka, walipana space watu wa M23 waingie kwa kupenda usikuwe ile affrontement, kukuwe perte de vies humaines wala destruction de waache wasiji affronte nao, ndio tunajua kwamba walitoka wote wapo. Hii ni question ingine inahusu security, siwezi kujibia kwa ile puke niseme wapo fasi fulani tu ni sijue kabisa me habipo kwenye
Na wakati
city right now.
M23 ilipoingia raia walifanya nini? Waliwapokea hizo ilikuwaje?
Yes, waliwapokea, basi hatuna cha kufanya. Waliwapokea tangu hiyo saa 2, walikuwa wakipiga makofi kwa kuwashangilia. Waliingia na mpaka kwa sasa hivi watu wako wanashuka, wenye wako na roho ngumu wa nguvu wanashuka, wanaenda wanaangalia. Oh, anyway, ndio gisi vitu viko sasa.
Na labda mpaka sasa hofu yenu ninyi raia ni nini haswa kwa kukamatwa kwa mji wa Bukavu na M23?
Hofu Ni kwamba kila activity, kuna activité maservice ya leta hakuna kazi na shughuli zingine kwa ujumla hazitumike. Ndio hofu yetu, labda ni jala kwa wale ambao hawalikuwa hawajajitayarisha, I mean, na stock na vingine. Unajua maisha leo ni kujitafuta, ni kujitafuta. So ndo hofu tuko nayo sisi wakaaji, ndio hivyo mzee wangu.
Labda leo asubuhi kulipigwa masasi, aidha ni kimya tu katika mji wa Bukavu?
No, tangu 23h mpaka sasa hivi ya ma 6h kulisikilika milio ya masasi popote, kulisikilika milio ya masasi vile mzima ilipigwa, kulipigwa masasi. So mpaka sasa hivi kunakuwa calme, kunakuwa calme, hatusikie tena masasi ma basi tunasubiri tu tutoke na sie tuangalie ni kipi kinaendelea.
Ah, vipi lakini njia ya kutoka Bukavu kuja Uvira bado iko wazi aidha vipi?
I'm sorry, siwezi kukuambia ndio ama hapana, kwa sababu sisi sote kwa sasa tuko nyumbani, tuko nyumbani gisi walitupa instruction, tunabakia nyumbani kwa sasa. Seke nikikwambia kama iko wazi ama haiko wazi ndakuwa nimedanganya, kwa sababu hakuna activité. Gisi nilikwambia hapo mbele, M23 wapo katika rond-point zote za Bukavu. Place de l'Independance ni wao wanachukua, Place de la Paix ni wao wanachukua, Place de hapo kunani rond-point ISP ni wao wanakamata, Place Mulamba ni wao, Mwesanse ni wao wanakamata. Unaona, ndio njia ya kuenda huko na hapa Bukavu tiwa seka hakuna activity. So nikisema kama huko traffic seke, niko nakwambia pongo sawa.
Na ikiwa labda wewe unapata fursa ya kupata njia, je, unaweza ukatoka aidha utabakia tu hapo hapo Bukavu kwa usalama zaidi?
Basi hakuna cha kufanya, tulishaingiliwa, adui aishaingia. So nikikwambia kama ndatoka itakuwa nimejidanganya, kwa sababu plani yao ni kwenda wakamata hata hapo wafike huko hata huko Fizi wakamate Uvira. Tivua seke nikisema niende huko na huko vita itaenda hapo, I don't know. Basi ndabakia hapa kwa usalama wangu. Ndio hivyo mzee, nikisema niende Goma, Goma wapo sasa, ndafanya nini? Basi ndabakia tu hapa nyumbani mzee.
Okay, na kushukuru na mengine ambayo atakuja kujitokeza baadaye usisite kunijulisha.
Nashukuru sana kwa kutujulia hali mzee wangu.
Asante sana.